Time for music review kama venye tulikuwa tumesema, tutakuwa tuna review mziki bana. Wanasemanga mziki, Bob alisema man.
Yeah. Yeah. Bob Marley alisema.
One thing about music, if it hits you feel no.
One good thing about music, when it hits, you feel no pain.
Ndio hiyo mzee.
Hey. So mziki ni fiti mzee, vile tulikuwa tumechanua si.
Bas.
In the Rough atakuwa anatokea hapa hivi, unajua Mondays, and then tunafanya reviews of the new things zenye zimedrop, unajua.
Ni kabisa man.
Wasanii wa Kenya wajua wanafanya mambo mzee. Unajua ukiangalia East Africa wanafanya mambo. Tena wanatry kucompete na wasanii wa kule Tanzania.
Yeah man. So nataka tuanze sana very fast.
Yeah.
Ngoma pia imetokea tu I think last week ya Mejja inaitwa Ya Mwisho.
Ya Mwisho.
Ya, na Ya Mwisho timu yake ni si unajua tu venye Mejja hukuwa mcreative na mavideo zake.
Ah, Mejja manzee.
Mtoto wa Adija.
Mtoto wa Adija.
Man, from Majengo Nyeri man.
Ah, mtoto wa Adija. From Majengo. Ah, Mejja unibamba. Unajua Mejja anakuanga actor mkali sana.
Sana sana.
Eh?
Na hata mimi nilikuwa na kuna tulikuwa tuna watching, imagine mpaka mother upenda video za Mejja.
Eh? Eh? Eh?
Ile ngoma ya Landlord.
Eh, landlord, umenifika kwenye koo.
Mother haipendanga sana ba. Ni tough, ni tough jo.
Unanitafash jo.
Ukiangalia conceptualization ya hiyo video, it's a very funny video.
Eh? Mejja ndiye anaelewanga mziki ni nini.
And it's something that happens to everyone.
Mziki ni story. Mziki ni story.
Yeah man.
Mziki ni story.
Bas.
Ukitupigia story fiti tutakupenda.
Bas.
Sababu unajua hiyo melody and then ni kitu tunaelewa.
Kitu tunapitianga si wote pia.
Tunapitianga. Nimeona hiyo ya mwisho, nimeona mama kwanza, na unajua Mejja muziki zake mingi ni mama tu anamleta juu kwa hizo acting.
Amletanga juu. Na hizo ni vitu ziko.
Mpaka anamwambia ni ya mwisho ni nini? Ndio nacheza nje lakini kwani ngori kwa vindi ya mwisho.
Lakini baby sitarudia haki.
So sitarudia. Na unajua ni fiti pia mashore waelewe. Saa zingine mtu uteleza, unajua kama kuteleza sio kwangu.
Mtu uteleza mtu yangu. Na kuteleza sio kuanguka.
Na si ati una dump mzee sababu ya kitu kama hiyo.
Ni kweli.
Naweza kwambia, hey, baby sasa unaweza jikompare na mtu kama huyu. Ai, achana na huyu. Hapa ni kuteleza niliteleza, wewe ndio wangu, unaona?
Bas. Yeah, so the song is talking about that basically like the story ya dem tu, alafu then he manages to sleep out kidogo.
Yeah. Aha. Aha.
Interesting video iko na Jemo ule msee.
Jemo ule msee nilimcheki akiwa jaba mbaya.
Big up Jaba pale kwa ka video mtu ya big up.
Big up Jemo ule msee, big up pia Cliff. Yeah.
Na as usual he has a beautiful story on the song. And mi naweza ipa kwa weighing scale yangu naweza ipatia an 8 out of 10. Because kama kawa Mejja, we know him from being signed kwa Star Search fulani Clemo alikuwa amehold back in the days, akawin, akasainiwa na Clemo, then kidogo aka break out kidogo, si ati alitoka but ku break out, they met up with the Mad Tracks na jamaa anaitwa Council, si Council, aitwa Kora.
Yeah. Back in them days. Kora.
They created a bas, they created a dangerous group called The Council.
Wale the council wale. Oh.
Wakafanya mambo yao, then wakakuja wakaseparate. But Mejja, look at his longevity in the industry. Ana focus tu na hali duni na zile vitu watu wanapitia.
Ah, Mejja. Storytelling. Storytelling.
Ndio hiyo mzee.
Kwanza kuna mziki yake mwaga lazima niweke kwa Instagram.
Gani hiyo mzee? Gani hiyo?
Ile siwezi pata ganji njifiche, nitapost mtajua. Unajua kuna watu wanapata ganji wanajisunda.
Wanajisunda.
Ndugu kuna milioni unakula mahindi ati ndio tuone hauna do.
Una do.
Wacha upuzi wewe mzee, waweza kufa na cholera.
Nakwambia.
Siwezi pata do njifiche. Mejja ni mtu anaelewa hizo story.
Ni kweli.
Anaelewa hizo story in the rough. Unajua kuna watu wamekula shida hapo, ukipata do, wacha watu wacheke.
Kabisa.
Wacha waseme una waste, lakini buda watu wanapatia mwili pole hapa nje.
Patia mwili pole. Alafu mtu yangu ndio hivyo bana.
Mimi kwanza niko among those guys. Hata ni vile tu gani God alikuja akanitoa kwa tei. Because nilikuwa naingia kwa bana na nashow nikiwa huko.
Unachafua meza, eh?
Wapi wewe? Nini? Mwenye hii baa alikufa ama nini? Mwenye hii baa yuko hai? How is this thing running?
Unatoa fraka kutoa.
Where is the owner?
Unatangaza ufalme mbaya.
Alafu waiter kuja mwambia hata sitaki pombe, natoka na.
Unatoka unaishi. So yeah, so get the story behind it.
Yeah.
So ni song ukiwatch itaku interest. Na ni it's something that happens to everyone.
Ah, ni fiti, ni fiti. Mejja waga nimemtrasabu. Mimi nampenda sababu ya storytelling.
Bas.
Hiyo unajua si nilikwambia ndio muziki. Tunapenda hiyo story tuielewe.
Bas, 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 bas. Next song tuta review ni ya Matata featuring BN, inaitwa Mpishi, na currently hii song manzi ina trend at number 2 on YouTube.
Number 2 on YouTube. Hey, BN. BN amekuwa akicheza siku hizi.
Baya sana. Si sasa
BN akosagi hapo top 10.
Matata sasa ndio I think unajua Matata eh?
Matata siwajui.
Matata ni Kenyan guys wako Norway, wanaimbanga ma Kenyan gengeton music.
Kenyan Gengeton music.
Majamaa watano, kuna mmoja pia alitoka sijui FBS, mmoja ama ni wawili. Then wanakuanga na very creative videos. You know, they are all dancers And then storytelling yao ya video ni kali sana. Unajua wanakuanga na storyboard fit sana. Storyboard ni pale ni kama script ya video. Unaona, kama script ya movie inaitwa storyboard.
Yes.
So wanakuanga na storyboard poa sana ya video.
Storyboard.
Then of course their music is ni zile song ni, yani, they are catchy. Ni catchy songs. Kuna song moja ilikuwa inaitwa Kata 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 walitoa na pia akadem ni Kamare Mare. Yani they have a certain skill.
Wako na kale ka vibe, wananipatia ka vibe kama Matrax.
Ka vibe bas, unaona too simple, utakumbuka.
Unajua Matrax alikuwa na ka vibe fulani, tumziki twake ni too simple, hatutaki story mingi. Unajua pia watu wako na stress, ukiweza kuwapatia the whole documentary ndani ya music, itakuwa ngumu.
Yeah.
So nimeelewa vibe yao, nimeelewa vibe yao.
Umeget vibe yao.
Na hao automatically wanaweza ni nice up, sababu Matrax alikuwa na nice up. Hizo ni tara ni tara zilikuwa zina ni nice up hizo melody zake simple.
Simple. And currently these guys so far they have like 300K followers and still counting. Na hii song in particular iko imegarner views za almost half a million so far in a new song, and it's trending at number 2.
Hao wako fiti. Ni song ya Bien ama ni song yao?
Ni song ya Matata, they featured Bien.
Wakaficha Bien.
And this is not the only the song, kuna song ingine pia washafanya na Bien na pia wakiwa na Sauti Sol. It's like, wana complement each other. But this song I think na feel kwanza iko na very good melody, very good melody na video tamu sana. And also it features msanii fulani anaitwa Kanja.
Kanja. Kanja ndio mgani?
Kanja. Ni Kanja ama ni Kanji? Kanja, Kanji.
Ama ni ule Kanji wa gospel?
Ule rapper. Kuna Kanja ni ule wa gospel. Sasa ni Kanji.
O Kanji. Yaweza kuwa wananichanganya tu lakini mziki yenyewe iko sawa.
Yeah. So it's a very good song. Unafaa kuicheck out na nikiambia ni rate on a ratio to 1 to 10 naweza ipatia number 8, man.
Unapatia namba 8. Mi as long as Bien ako hapo niko fiti. Bien waga, wajua Bien anajua kusurvive katika mziki.
Ehe. Kweli kabisa.
Kulikuwa na hiyo rumors ya Sauti Sol hawafanyi kazi mingi sana pamoja, watoe mziki mingi pamoja siku hizi.
Ehe. Ehe. Ehe.
So Bien ndio ni mtu anapenda mziki, akaendelea kufanya mziki na watu wengine, so ako na kolabo mingi sana. Na hizo kolabo zimemsaidia. Unajua ukiwa msanii na we ni msanii mkubwa, kuna kugana ile shida ya kuogopa kurelease, sababu unaogopa inaweza kosa kuhit and then watu waanze kusema nimechapa.
Yeah. Ehe. Kuhit. Umechapa.
So unapata wasanii wengi sana wana taking time before wa release music.
Yeah, man.
Unamuuliza, "Hey, we mbona huja release kitu?" Kumbe ako nazo lakini hataki ku release.
Kurelease.
So njia poa ya kujificha ni kwa makolabo.
Unajichapa hapo kwa collab.
Aju kolabo hata ikichapa itakuwa it's not my fault, bro. It's not my fault.
That ain't my song.
It's not my song.
Just helping out.
Yeah, just helping a bro.
Ni kweli.
Na Bien amejua kusurvive. Hiyo ni survival.
Ni kweli.
I remember nani pia Mejja mwenye tumetoka kuongelelea, ile time alitoka kwa The Council, alisurvive na makolabo for some time.
Ehe. Yeah. Ehe. I think
Ku maintain tu hapo mahali.
uonekane tu kwa area.
Hapo Mejja alisurvive na makolabo mpaka kuna time watu walikuwa wanamuenjoy, wanasema huyu ni msanii wa makolabo, but shida iko wapi? Kama unapenda vibe ya Mejja na ameficha kwa ngoma ya mtu, where is the problem?
Yeah. Hakuna problem, man.
Mafans wa Mejja hawajali kama ni kolabo.
Yes.
Wanapenda tu hiyo flow yake na wanapenda hizo vibe zake, wanapenda hizo vako za raia.
Vibe zake.
Unajua Mejja ni kama raia tu wa kawaida.
Ni raia kawaida.
Mashida zangu ni mashida zangu. Hata mangoma zake za Lovidovi zile za madam jua hatuna pesa.
Tulia.
Tulia, jua tu sisi hatuna chakula ya kukula. Sisi ndio tunakulana.
Sisi ndo tunakula. But big up pia kwa Mejja yenyewe pia amepata endorsement na drinks fulani.
Yeah.
Tuwezi mention because itakuwa ni kama tuwapatia free marketing.
Au Bien.
Unajua Tumbler, Mejja so tumalize huko hivyo.
Huh? Mejja lazima apate. Mejja wacha akafunge mzee. Mejja unajua ni msanii amekuwa for a long time, bro.
Kabisa. Yeah, so hiyo ndio ngoma ya Matata na Bien inaitwa Mpishi, very nice song, catchy song. Watch alafu utatuambia comments zako. Aya, the next song pia tutataka tui-review ni ngoma sasa ya Bien wakiwa na jamaa Msomali anaitwa Suldaan Serar. I hope nimepronounce vizuri. Song yenyewe inaitwa Safari. Na hii song yani quote tu venye imequotiwa na a few blogs here and there. A few blogs here and there. Na song yenyewe imedescribe as more than just a hit. Ni wameita a movement ina symbolize the power of African unity and the limited potential ya cross cultural collaborations. Unajua so unajua huku ni Kenya, Luhya na of course na Somaliland.
Oh, Bien na Msomali. Yeah.
So hiyo cultural collaboration ndio watu wamebig up sana. Pia wamesema song yenyewe ina serve kama a meditation on life's impermanence and the journey of life as a past Musical expectations.
Meditation on life. Hapo Bien bado vile nilikuwa nasema, mahesabu zake zinaingia na poa sana.
Ehe. Kabisa, man.
Amekuja akadiscover kuna wasomu wengi sana Kenya. Unajua kuna population kubwa sana ya wasomu hapa Kenya.
Sana sana.
Wale watu wanajua bana wamezaliwa Kanairo wanamezea. Na hao wasomu wengi hawako katika hali duni. Wengi wako katika hali ya mafutani, wako mafutani, na mtu ambaye ako mafutani ni mtu ambaye anaweza afford mabundles, na mtu ambaye anaweza afford mabundles ni mtu ambaye anaweza kusupport.
Wako mafutani. Ne. Aha. Ni kweli, man.
So Bien ako tu fiti, vile nimekwambia ako tu fiti, anajaribu juu chini kufanya makolabo zake. Unajua mi Bien anani nice hapa. And then ukikuja kuangalia kitena ki mziki za Kenya, Bien ndio ako pale juu na anatoa mziki consistently.
Yeah. Yeah.
Hao wengine pia wanatoa ndio, but kwa hiyo genre ya Bien unajua kuna kina Otile, ya hiyo click hiyo.
Kabisa. Ni kweli. Crook, yeah.
Bien ndio the most consistent kwa hizo mamziki sampuli hiyo.
Yeah. So the song is actually trending right now at number 1 and it's worth checking out.
Ina trend number 1. Oh, ina trend number 1.
Oh yes.
Budi si nimekwambia wasomo wana nini?
Yeah.
Wasomo wana stream.
Wanai stream kuistream.
Gal gali, wana stream gal gali.
Bahali yake.
Bahali yake ana binde bien, ana binde bien, ana binde, ana binde bien, ana binde bien.
Benda benda bien.
So
So wanafaa muinvite huko hivyo akuje kuperform huko hivyo Somalia.
wapi? Ah, zi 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 mzee.
Kwa nini mtu yangu?
Zi zi zi. Buda, mziki ni mziki na location ni location. Mogadishu bado kuna mabomu.
Kuna mambo.
Ndio, wako sawa na tunawapenda.
Ni kule. Bas.
Lakini unajua alafu hawa mjamaa hawapendi kuona crowd.
Lakini
Unaweza leta
Wanaleta kilipuzi hapo hivyo. No offense basi kwa ubaya. Ni reality.
sasa ameleta customer ya guruneti, customer ya guruneti.
Mleta customer. Wacha hiyo kitu nalibua.
Nalibua na tuwezi taka kulose Bien in such a way.
So hapo mtu hapo kwa boda ama wa stream performance live, Wajir.
So buda, mwisho ni Wajir, mwisho ni Wajir. Ngambi kuja bande hii, bande hii, vuka bande vuka Mogadishu bande hii.
Bana enda Mogadishu.
Unaona, because zile maarea unajua bro, Kenya ni watu tunapenda amani.
Yeah. Sikupenda.
And then unajua Bien ni Mlunje.
Ni kweli bana.
Na Ulunje ni watu wa mimi sina shida na mtu.
Ni kweli. Mtu acha nipige msiki yangu.
Mimi napika mziki yangu pole pole, alafu mtu anakuja kuniletea ujinga. Mtu anakuja na kuruneti kwa show yangu, anashinda mtu anakuja na kuruneti kwa nini? So Bien, wewe wacha wakuje Kenya. Usiende Somalia.
Bigger, but so far I'm telling you, just enjoy the numbers, man. Na of course pia wasomu unajua simu zao ni moto moto mtu yangu, you're the Apple mtu yangu.
Yeah, simu zao ni moto moto. And then Wasom is part of Kenya mzee.
So
Unajua Wasom is part of Kenya.
Yeah.
Unajua mi waga nasema Msomali as long as amezaliwa hapa, huyo ni Mkenya.
Yeah.
Huyo hakuna mahali anaishia. Huyo hata akienda Som atarudi tu hapa.
Yeah. Hapa Kenya.
Hakuna mahali anaishia. Wasomu wako sawa, Wasomu wameleta mali yao Kenya. Unajua Wasomu walikuja na mali yao. Unajua lazima tupige hapa hawa watu. Ukiona wewe unaenda kutengeneza mall New York mzee.
Wamekaa tu.
Unajua umejitolea kuishi huko.
Au umejitolea.
Because unaweza sema Africans go back to your country.
Go back home. Go back to your yeah.
Si utaacha hiyo kitu huko ama utaibeba huko hivyo.
Utaiacha huko. Huwezi ibeba.
So Wasom tutengenezeni mamall kabisa, ni zetu na ni zenyu. Juu tuko kwa hii nchi pamoja.
Let's live together as Africa.
To live together as Africans.
Ndio hiyo. Haya, hiyo song sio mbaya. Icheki, it's worth checking out. So just tunaona venye itakuwa ina perform hii mwezi ikiendelea. Now the next review pia nataka tuangalie ngoma ya Nadia Mukami na maboys wanaitwa Vijana Barubaru.
Nadia Mukami na vijana wanaitwa Barobaro.
Nadia si unammezea mtu wa huko the mountain mtu yangu.
Nadia na Mlola. Sitaki kuongea mingi sababu ni bibi ya mtu.
By then bibi ya Arrow Bwoy.
Unajua kuna mamraia wanaweza anza ufala na bongaji juu ya wife. Kuna mamraia wachukua hii mambo serious.
Wife yangu ya by the ni kweli.
So Nadia Mukami, wacha nitulie, sitaki kucomment. Wacha ni comment about mziki yake.
Ni mziki yake. Song yenyewe inaitwa Leave Me Alone na imereleasiwa 3 days ago na iko na almost 200K views.
Aha. Ah, hiyo iko sawa.
So mi naweza isema tu it can slowly grow on you. Na pia ningependa unote kiasi that amesample kidogo hapo Fally Ipupa wakiwa na R. Kelly, song ilikuwa inaitwa Nija. Hiyo ilikuwa imereleasiwa 7 years ago.
Niger.
So if you're not very keen on music huwezi ijua, but ukisikiza ngoma mbili utasikia some sampling hapo ya ka chorus kiasi ama ya ka hook kidogo, but it's not a crime.
Wamesample. Haya, lakini wewe ni Diamond in the Rough, uko na yeah. Ah, it's not a crime, it's not a crime, it's not a crime hata kidogo.
It's not a crime kusample ngoma.
Bien pia amesample mziki hapo hivyo.
Sweet, nice and lovely sweet and sex.
Ilikuwa ni mziki sweet and sexy girl, she's the girl for me.
Kwa hiyo same song hiyo mpishi hapo hivyo pia.
I said she's the girl for me.
Ni kuongeza tu flavor kwa mziki, which is good.
Ah, inakuwa fiti kabisa, inakuwa fiti. Ile nini we have to set it, we have to pick up.
Big up ilikuwa sample man.
Ah, hiyo sasa pia walikuwa wamesample kiasi hapo Wayne Wonder na ilikuwa inaingia na poa sana.
Ehe.
So by the way, sampling unajua sisi tu wa Kenya ndio ichukulia kwa ubaya.
Ndio hiyo. Ehe.
But JA unajua ni Ni standard.
Iko sawa.
Yeah, ni standard hata live show.
Hata live show, eh?
Ah, mzee, hujaona show za waje ye? Mzee ukuja anakutandikia Joshua, anakutandikia ngoma kaa tano za Bob, tatu za Culture and then yake moja kama ameondokea.
Muziona. Ala?
Ai ai.
Because that reminds me of Sunsplash. What happened to Sunsplash, man?
Sunsplash.
Eh.
Ziko si nile ilikuwa Europe ama?
Are they still there? Sunsplash walikuwa kuna show walikuwa wanafanyaga, like you have so many Jamaican artists coming together live it was Sumfest, eh?
Ah, sasa siku hizi inaitwa Sumfest. Siku hizi inaitwa Sumfest. Eh, inaitwa Sumfest. Kuna Sumfest, hiyo ni ya wase wa reggae, and then sasa kuna Sting.
Yeah. Bas. Zile za ni kama battle.
Sting. Sting sasa ni ya watu wa dancer.
Eh.
Ya fi bring it.
Eh.
Inakuwa zinafanywa kwa Jamaica National Stadium.
Yeah, man.
Jamaica kunaga ati kuonana ati kwa klabu.
Kujeni club.
Inakuwaga once a year na inafanywa Boxing Day. Tarehe 26 Dec.
Eh.
So ni wasanii wote wako na beef.
Kujeni kwa ground.
So kila mtu anakuwaga na target yake.
Aha.
Wasiamiagwa meeting pan stadium. Jamaica come witness, I'm gonna meet him pan.
It's a weakness. Yeah.
So unapata wewe mnapelekana nao mjamaa mnatoka.
Yeah.
Wengine wanaingia, wanapelekana.
Wanaingia one on one.
Hakunaga nini one on one.
Ehe, unatoa hii, unatoa hii.
Si ndio?
Lakini si physical.
Wanajua sana kubattle, eh?
Si physical.
Yeah. Ah, zizi. The only artist mwenye shai fight kwa Sting ni Vybz Kartel.
Yeah. Vibes. Alifight na Ninja Man.
Ninja Man.
Pia niliona walisha chafuana na Mavado kidogo pia kwa floor.
Lakini hawakufight.
Lakini ilikuwa popular.
Ilikuwa nini hiyo ya Ninja Man akina Vybz walichoma picha. Jua ndio walianza war.
Okay, walifight tu, walifungwa na mkono tu.
Ninja Man ni noma mzee.
Eh?
Alimpeleka siaka ingine jamaa akafungua mkono.
Akafungua mkono.
Vybz alianza kusema, "Why you bring me mama? You bring me mama up on stage."
Yeah. Waleta.
Unajua hiyo matusi waga zote zote. Si unajua
Hata za kifamilia.
aya aya unacheza nini?
So si ni kama beef za hip hop ama? Hiyo ni noma, hiyo ni noma.
Vybz alikuja nyuma jo. Ashamwekelea mic ya kisogo.
Ay, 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 poop. Kuna iko YouTube, iko mtandao ama?
Iko YouTube mzee.
Ah, hiyo lazima niicheki man. Lazima niicheki.
Ninja Man naye ashaamka.
Ehe.
Tonight Kingston agwa feel gunshot. Aliamka. Unajua alipigwa anahojiwa na watu wa news.
Akasema yule,
Don't bring microphone pa me face. Me saying tonight Kingston go feel gunshot.
You say night. Hizo. Na ili happen hivyo?
Buda, alienda kuchukua chrome kwa keja. Si alikuwa anasema ameendea chrome buda.
Ay, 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 ay.
Si unajua Vybz walikuwa jeshi. Na alikuwa solo.
Gali.
Alikuwa amejiamini ako solo nao walikuwa rundo eh.
Ninja Man.
So alikuwa anasema anaenda kuchukua gun and then sasa watakutana kwa streets.
Yeah. Watakutana. Very serious.
But apart from hiyo hakuna mtu mwingine ashaiua.
Yeah. Hiyo ni knowledge ya maana sana man.
Eh.
Big up man, tunashukuru kwa hiyo. Yeah, so you can also check it out, eh. Hiyo song yenyewe si mbaya. Then of course hata pia tuangalie Bensoul, ngoma inaitwa Kautamu fulani.
Bensoul.
Ngoma iko na like a week after release na wako na ama boy nakwambia wanaitwa Vijana Barubaru.
Vijana bado ni wale tu vijana walikuwa wananiambia mpigana na Dimo Kamia.
Siko na Diamokami basi hiyo song ya Leave Me Alone.
Yeah.
Nao na Vijana Barubaru ni kuna mmoja na ni vocal kuimba mnoma sana.
Aha.
Na huo mwingine pia ana rappingi kwa hiyo video, anakuanga na mustache, anafanya kama Moji Baba. Na huo mwingine pia ni mnoma sana vocally, na pia DJ Pinye amewapush sana, anawa represent, yani anawa supporting sana.
Oh,
And I think they are very good artists by the kuna ngoma pia wametoa release zao wenyewe zimekuwa popular sana. So this time wamejoin na mtu yangu anaitwa Benson Mutua aka Bensoul.
Benson Mutua. Agiangai. Woo.
Nakwambia noma sana huyu boy manze. Kama mmezei, huyu jamaa manze ni songwriter mnoma sana.
Eh.
Na alisainiwa na Sol Generation in 2019. But sasa pia akatoka akaenda akafungua label yake inaitwa Lion of Suda. Kama unakumbuka kuna song ilikuwa inaitwa Lucy, alirelease bado akiwa huko Sol Generation Records wakiwa Sauti Sol, unajua. But hiyo contract iliisha in 2023. Yeah man, huyu jamaa manze nataka kumbig up sana, anaitwa Bensoul. Ni artist ana skill moja noma sana. Na alikuwa bass guitar back in the days kule group ya Heart the Band mtu yangu. So ni mtu kimziki anajitambua na multi instrumentalist, yani anaweza cheza keyboard, drums, guitar.
Oh. Ah, mimi si ndio vile umeguza hapo, vile umeguza Mutua, hiyo inakuja without saying ya kwamba instrument ziko kwa damu, because mimi ni mpenzi wa mziki na mimi ni mpenzi wa mziki wa mbenga.
Ndio hiyo. Yeah man. Nasuka kwa damu man.
Unajua mbenga, mbenga, mbenga.
Benga. Mbenga mziki ya kinduli ile ya.
Inaitangwa mbenga, ama kilume.
Ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo.
So ikikuja ni mambo na wasanii wa Kikamba, unarespektiwaga tu kwa unaweza play instrument.
Yeah, man.
Sana sana guitar.
Hata internationally wide like
Oh, international pia iko hivyo because unajua Ukambani they are music community.
Yeah, man.
Wamepiga mziki mzee, they are music people. Na wamekuwa na superstars.
Yeah.
Superstars kabisa wa mziki.
Kabisa.
Na yes, akina wa Maria, kuna mwingine anaitwa Katitu, unajua Kakai Kilonzo?
Talk about Ken wa Maria, Kativoi,
Kakai unajua?
Kakai Kilonzo, Kilimambogo Boys.
Kakai unajua? Yes, unajua Kakai Kilonzo unasemanga nini yake upiga gita?
I know him. Nini?
Niliambiwa hivyo.
Nini hiyo?
Grave.
Acha ujinga buda.
Mzee, haya, si unajua kuna time nilikuwa nataka hizo show.
Acha hizo ba.
Hizo show za Mbenga.
Like grave yake ina
Walikuwa wanasema Kakai Kilonzo wazia tu we. Ikifika saa 9 usiku kuja kwa Kakai Kilonzo. Nakwambia unasikia anapiga muziki. Unajua mimi sana nasikiza because hao ni mafanatics. Na majamaa ni majamaa wa music. Mimi waga fan wa Kativoi mwene. Unajua Kativoi ndawa inaaminie.
Namjua. Ndawe na mimi
Ndawa inaaminie. Okota ime hiyo.
Ogotaimi hiyo.
Huyo jamaa ameheshimika sana na Wakamba sababu ya guitar.
Yeah, man.
He's a good guitar player. Na si yeye peke yake.
Ni kweli.
Ati si mziki zake, unajua anachezea wasanii wengi sana. Wanasema nini Kativoi yako na solo. Ango ni solo.
Kasolo.
Wadhiozu ni Kativoi wango ni solo.
Bas.
So anakupatia melody. Unajua utai pick up because wewe ni artist.
Ni kweli man, ni kweli.
Yes.
Yeah, so big up to Bensoul manze, na umse he's also amecall right mziki mingi sana man. Ngoma kama Uliza Kiatu, El Shaddai ile I Had the Band, unajua. Pia ame co-write ya jamaa anaitwa Kidum, si unajua Kidum?
Ah, Kidum na mezea.
Ngoma inaitwa Telenovela.
Yeah.
Alafu notably pia ameandikia watu kama Alikiba, Ben Pol, Nyashinski, Sauti Sol, Mercy Masika. Ngoma inaitwa Time Flies na ya Burna Boy kwa album ilikuwa inaitwa African Giant, which ilishinda a Grammy Award.
A Grammy, African Giant ilishinda Grammy. Kwa hivyo ameandika pia huko.
Mtu yangu.
Bensoul kwata kwata kwa waya we na kunichau na kukwata.
Ni mtu amerespektiwa sana manze katika hii historia ya muziki.
Big up. Pia mimi nimemrespect.
Yeah.
Bensoul namheshimu sana because ile time Chronixx alikam Kenya alimuita kwa stage. I think ilikuwa one of the first times niliona Bensoul akifanya live performance.
Yeah, man.
Alipiga gitaa yake akaimba ngoma kaa moja. Na the moment niliona Chronixx amemuita because Chronixx one of the most respected artists in reggae.
Artist, yeah.
Amekuwa nominated kwa Grammy pia a couple of times.
Yeah. Yeah.
Ni msee anafanyaga sold out shows in Europe and America.
Yeah, man.
So ni msanii anajua vile anasema.
Yeah, man.
So the moment aliita Bensoul akasema, "Hey, this Kenyan youth them ma make good music.
Man.
Kenyan youth support this youth them." Maka akaambia maboi wa Kenya support your, wako na mziki fiti, Yeah.
Put your own, yeah.
So nimempatia respect yangu from that time na nimekuwa nikifollow ile kitu anadu.
Sawa sawa. So keep on following this artist na pia kumsupport, na ngoma yenyewe inaitwa Kautamu Fulani. So I think tutamalizia hapo hiyo review ya leo. Na if you have any songs manzi unaweza penda tu zi review, unaweza zi comment hapo hivyo.
Yeah. Wacha tu hapo kwa comment by the way, kama kuna any new song umecheki, Gengetone, Arbantone.
Yeah, man.
Unajua labda huko hatuko rada ya wasanii wenye ni brand new upcoming artist. But muziki ni muziki, mimi naweza sikiza tu.
Wanakuwa mtu
Unajua mimi ni mpenzi wa muziki na nikwambie maoni yangu kuhusu muziki.
bas.
In the Rough hapa ni producer by the way. Producer mbigi sana by the way. In the Rough hujawaambia.
Nime review
Diamond in the Rough ni audio producer, music producer, video producer, radio producer.
yeah man. Radio producer pia. Yeah man.
So hata kama wewe ni msanii una watch unajua manze ma producer wanga watu wengine, mimi nakwambia je kuna producer fulani. Ai, je unaniambia nini?
Let a song to review.
Yeah, let us song to review.
Let a song to review. Naweza kuwa it's all about ku grow industry yetu, music yetu ya Kenya manze ifike to the top shelf, top level.
Yeah. Yeah.
It's all about playing Kenyan, supporting Kenyan and living and dreaming Kenyan, si ndio? Sasa tutamalizia hapo ka music review.
Yes sir. Yes sir.
Alafu pia next week pia ni siku, si ndio?
Next week pia Monday tunafanya another like 30 minutes ya music review.
Yeah man. Next, actually itakuwa next month itakuwa.
Bless up. Yeah, itakuwa next month. Itakuwa a brand new month.
Yeah. Haya, sawa sawa. Keep loving the show, keep on commenting, signing, liking, subscribing.
Yeah. Yes sir.
Na hivyo ndio kunaenda. Sawa sawa.
Bless up.
Bless up.